Mr. Andunje amemkabidhi Baba Karobo chain ambayo anapaswa kwenda kumvisha binti yake Karobo ili iweze kumsaidia katika majanga ambayo yapo mbele yake. Sasa kwa bahati mbaya hii chain tumeona imeanguka na Baba Karobo hajatambua kwamba chain imeweza kudondoka, na atakapofika nyumbani aweze kuangalia chain kwa mfuko hata ikuta. Jawabu ni kwamba ameangusha. So anaweza akarejea mguu kwa njia kuitafuta chain mpaka pale ambapo alikabidhiwa, then asiione na wala asijue ni wapi imeelekea. Even hata sisi hatuwezi kutambua ni nani ambaye anaweza akaichukua hiyo chain. Sasa Karobo atasaidiwa na nani? Haitoshi, katika hii concept kuna maswali mawili. Kama Karobo anaenda kupata matatizo hapo mbele, ni nani atakayempatia hayo matatizo? Ingawa Sonia amesema anahitaji kuwa karibu na Karobo, akimtumia kama chanzo cha kumnasa Baba Karobo kwenye mfumo, mimi tuseme warudiane ili hali ya maisha ikae smart. Je, huyu Sonia ndiye atakayemtupia madongoso Karobo kwa ajili ya kumlipiza Baba Karobo? Is it possible? No, haikamu akilini. Sasa ni nani atakayemdhuru Karobo na ni yupi atakayemsaidia Karobo, na hii chain inaweza kufikaje mfukoni kwa Baba Karobo ingawa kichupa nguvu zake zimeondolewa? Yes, hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, huyu Mustafa alimpigia simu Sonia, kuna nini? Na kwa nini Sonia ameshangaa baada ya kuiona simu hiyo? Kwa sababu Mustafa ndiye mdogo mtu aliyetapeliwa fedha ama kuibiwa fedha na Sonia ameenda kupanga na ni kaka yake, huyu kaka yake ni mganga, si ndio? Kwa maana Mustafa ni mdogo wake na mganga, na alisema kwa namna yoyote ile atahakikisha anazipata fedha. Sasa Sonia kinachomshangaza ni nini kwenye hii simu, ingawa wizi kaufanya yeye? Haujanukuu kitu, kwa sababu kwa sasa Sonia hata kama tuseme labda kama anataka kwenda kwa mganga kuweza kumdhibiti mdoli, hawezi kwenda kwa kaka yake na Mustafa kwa maana ya mganga ili aweze kumdhibiti mdoli. Otherwise atatafuta njia nyingine ya kumpata mganga msupa ili aweze kumshughulikia mdoli. Sasa why amestuka baada ya kuona simu ya Mustafa inaingia? Hiyo ni concept ya pili. Lakini concept ya tatu, hawa wakuu wa Kisoda nimeshindwa kuelewa na ninaomba mnieleweshe nyie binafsi kwa nini hili jambo lipo hivi. Mimi nimechakata akili, nimeshindwa kabisa kupata majibu. Nikasema anyway, ninao mashabiki msupa ambao nikiwapatia swali wanaweza kulichakata na tukawa sambamba. Hawa wakuu wa kichupa au Kisoda wamekuwa wakimfokea Kichupa kwa sababu ya kumsaidia mdoli katika harakati alizokuwa nazo. Sasa kwa hilo jambo imeonekana ni kama walikuwa wakifanya, tuseme Kisoda alikuwa ni kinyume kwa kile ambacho alikuwa ameelekezwa, na nguvu kubwa ambayo ilikuwa imetumika ni kuweza kumsaidia Baba Karobo katika matatizo aliyokuwa nayo. Sasa kwa nini hawa wakuu wa Kisoda au Kichupa wanamchukia mdoli, hawampendi? Au mimi sijapata concept za kuweza kuunganisha brain code? Hebu naomba ukomenti ukiniambia sababu za hawa wakuu wa Kisoda au Kichupa kuweza kumchukia au kuchukia misaada ya Kisoda kwenda kwa mdoli. Naomba nieleweshe hapo. Anyway, hizo ni concept tatu ambazo ndizo tutaweza kupeana analysis kwa siku ya leo. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye segments hizi tatu tukiweza kuzianalyze kwa pamoja kuweza kuifocus next episode. Lakini before that, naomba nijibu kwa nini wakuu wa Kisoda au Kichupa hawakupendezwa na msaada ambao Kisoda alikuwa anampatia mdoli? Tukianza na concept ya kwanza, Baba Karobo, ni kweli nimezungumza concept karibia hii ya kwanza kwenye upana wa zaidi ya dakika moja ili kuweza kuifikisha kwenye ubongo uweze kunielewa. Mimi nafikiri kwa sababu Mr. Andunje alipokuwa akimkabidhi hii chain Baba Karobo hakutegemea kwamba anaweza akaipoteza kwa bahati mbaya, si ndio? Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba hii chain licha kuwa imeanguka, ila atakapofika nyumbani na kutazama mfukoni anaweza kuiona kwa sababu ni cheni ya kichawi, si ndio? Otherwise kama hataiona, maana yake series inaruhusu kupitishwa kwa matukio mazito yatakayomchapa Karobo ili tuweze kupata uhondo. Lakini nikajiuliza ni nani atakayekuwa msaada? Msaada upo na msaidizi tunaye. Unamkumbuka Omari aliambiwa aje kuwa karibu na Karobo kwa sababu hivi karibuni anaweza kukumbwa na madhara fulani, kwa hivyo anapaswa kuwa karibu naye ili aweze kumsaidia baadhi ya madhara ambayo yata happen hapo mbele. Lakini tunawaza kuhusu Baba Karobo pamoja na Mdoli. Omari anaweza kucheza kote kuwili kwa sababu hatujui lengo la Kizibo huku anakoelekea, anakwenda kupanga mpango gani na mpango huo atapanga akiwa na nani ili kuweza kulipiza kisasi kwa nani. Hayo yote ndiyo ambayo bado mpaka sasa yananiumiza akili. So tuna expect kwamba Baba Karobo huenda akaipata chain ama akashindwa kuipata, halafu tukaona jinsi ambavyo Omar anaweza kuwa msaada katika kutatua baadhi ya matatizo ambayo Karobo hapo nayo. Nafikiri huo ndio mwanya ambao umeachwa ili tuone uwezo wa Omar katika kumsaidia Karobo. Hiyo ni concept ya kwanza. Tukija kwenye concept ya pili, Sonia huyu amesema kwa sasa anahitaji kukaa karibu na Karobo ili aweze kumpata mume wake ambaye ni Baba Karobo kwa sababu tayari ameshamshinda, si ndio? Je, anataka kwenda kumwambukiza Baba Karobo ukimwi? Hii ni mbaya na haipaswi kutokea. Sasa swali la msingi na la muhimu, punde Sonia atakapompata Karobo anahitaji kumdhuru nani kama sio Mdoli ili Baba Karobo awe upande wake? Na Mdoli kumdhuru ni ngumu kwa sababu kinga alionayo hakuna hata mmoja ambaye anaweza akamgusa. Kwa hiyo Sonia yupo kwenda kumtafuta mtu wa ziada ambaye atasaidiana naye kwa maana ya mganga na mtu mwingine ili waweze kumdhoofisha Mdoli, hatimaye Baba Karobo anase kwenye mfumo wa Sonia kwa sababu amemholdi Karobo. Lakini nina wasiwasi mwingine kwamba kwa sababu mpaka sasa Mdoli hana mimba ya Baba Karobo, labda hivi karibuni anaweza kanasa again, baada ya afya ya ikawa sawa, bani baada ya afya ya Mdoli kuwa sawa, na natamani iwe hivyo ili walau Mdoli awe na alama kwa Baba Karobo, kwa sababu asipokuwa na alama inakuwa ni ngumu sana, na vita bado ni nzito, sijui itapiganwa kwa namna gani. So nafikiri muda ambao Sonia atakuwa na Karobo ndio muda ambao mapambano na vita itakuwa ni kali, kwa sababu Sonia hawezi kumdhuru mtoto wake, na mtoto wake akidhurika lazima ataenda kwa mganga ili kunusuru uhai wa mtoto wake. So walinzi kwa sasa kwa upande wa Karobo wapo wawili, kuna Omar lakini pia kuna mama yake ambaye anataka kumtumia Karobo iwe kama njia ya kumpata Baba Karobo. Sio kama umenipata hapo? Yes. Sasa hii simu ya Mustafa ambapo Sonia imemshtua sana, sijajua ni kwa nini, lakini nafikiri anaweza akaipokea kuzuga kwamba yeye si mtu aliyehusika katika kuziba zile fedha, kwa sababu anaogopa labda kumkatia, anaweza katika amini akawa katika wakati mgumu sana. Lakini kumbukwe huyu mdogo wake na kaka mganga kwa maana ya Mustafa anaweza kuzungumza na kaka akamtengenezea dongoso nani? Sonia. Na kibaya zaidi kaka mganga alishaambukizwa ukimwi na Sonia. Sio kama nipata hapo. Yes. So sijajua next time itakuwaje, kama labda kama atakuwa anafahamu, huenda kukazuka ugomvi kati yake na Midevu. Sina hakika, yani kwa maana ya mganga na Midevu huenda wakakwaruzana kwa sababu ya jinsi ambavyo mambo yametokea na ikaonekana kwamba Midevu ndiye sababu ya mganga kupata ukimwi na vitu kama hivyo. Labda kama kuna dawa za kiganga ambazo ukinywa ukimwi unapona. Hiyo ni concept ya pili. And concept ya tatu, hawa wakuu wa kisoda, ili swali nimekuuliza mwanzo na nikashindwa kupata majibu, labda nitakapokuwa nasoma comments naweza nikaelewa kwa nini wanachukia Au walichukia msaada ambao Kisoda alikuwa akiutoa kwa Mdoli? Nimewaza mbali nikasema yawezekana haya yote waliyaruhusu yatokee kwa sababu hawampendi Mdoli akiwa na Baba Karobo. Ndilo jibu ambalo mimi nimelipata. Sijajua nyinyi mnaonaje, kwa sababu hakuna kibaya ambacho Kisoda alikifanya, na hata kama alikuwa ni nje kukiuka maagizo ambayo alikuwa anapewa. Ona sasa saizi Kisoda pamoja na Mdoli hakuna maelewano mazuri, na Mdoli anashangaa kwani Kisoda amekuwa ni mtu wa namna gani? So huenda kukazuka mambo mengine mazito hapo mbele, hatuwezi tukajua. By the way, kwa leo kulikuwa kuna concept hizo ambazo tumeweza kunoleana ubongo kwa namna moja ama nyingine. Labda jambo la kujifunza katika hizi concepts tatu za msingi na za muhimu sana. Unajua kitendo ambacho Kizibu alikifanya cha kutoa mimba kinampatia majuto mazito sana, kwa sababu alitoa mimba ingawa hakujua atakayomtokea mbele. This time anamtafuta mume wake ili walau aweze kuyazungumza. Mume wake yupo jela na ameshapewa laana na Mdoli kwamba hawezi kunasa mimba ya aina yoyote katika tumbo ambalo ako nalo. Je, what will happen? Kuna baadhi ya vitu kwenye jamii, na ni mara kadhaa huwa nasema, ukiona umepata mimba kwa bahati mbaya na mwanaume uliye naye akaikataa mimba hiyo, hebu jaribu kuvumilia hali ngumu utakayopita naye, utakayopitia I mean, ili uweze kukilea hicho kiumbe, kwa sababu you never know. Lakini pia ukipata mimba halafu huyo mwanaume akakubali kuilea na wewe ukakaidi I mean, ukaitoa, yatakayo kukuta mimi sitaweza kuwa na msaada wenu yoyote kuweza kusaidia zaidi ya kukwambia pole ndugu, kimesha kuramba. So tujifunze katika namna moja ama nyingine, kwa sababu hatujui kesho. The time now you grow up, the time next you drop down. Kama hata hiyo concept itakusaidia kwenye maisha ya kawaida. Binafsi sina mengi sana ya kuzungumza kwa siku ya leo. Nafikiri hayo machache ndiyo ambayo yanaweza kututamatishia kipindi ambacho kimejawa na analyzation ya kutosha. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.